Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Babu Haji tena nakuletea mambo mazuri mazuri kabisa. Sasa hivi tunaendelea na habari za kufarakanisha. Asante sana. Sasa tunaingia kufarakanisha kwa kutumia ndulele, ndulele au tunguja, igesukuma titana matula aweja sana. Ndulele ni kidogo sana, lakini hiki kidude kina maajabu makubwa sana. Ndulele ni tiba pia, ndulele ni uchawi pia, ndulele ni inasaidia mambo mengi sana. Mada hii ya ndulele utaikuta katika kitabu changu cha Maajabu ya Mitishamba na Uchawi ambacho kitatoka Jumatatu insha Allah. Kitabu hiki Jumatatu kitatoka. Waweja sana. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kina mambo makubwa na miujiza mikubwa sana. Ukitaka kufarakanisha watu, mtu na mtu, kwa kutumia tunguja au hiyo ndulele, utachukua ndulele mbili, moja utaiandika jina la mtu mmoja unataka kufarakanisha, alafu ya pili utaiandika jina la huyo mtu wa pili, alafu utachukua tena moja, ina maana ndulele zinakuwa tatu. Hiyo moja utaiandika majina ya wote wale wawili, fulani binti fulani na fulani bin fulani. Ukishamaliza utachukua zile ndulele zako, ile uliyoandika majina yote mawili, alafu utachukua kisu, utasema ewe fulani bin fulani, na kufarakanisha. Kama navyotenganisha hii ndivyo navyowafarakanisha. Kupatana au kuelewana ni mpaka zitakapoungana hili tunda. Ukishamaliza unakata chwap. Ukishamaliza kukata namna hiyo, ina maana jina litakwenda huku nusu na nusu, na huku litakwenda nusu na nusu. Ina maana jina la mmoja litakwenda upande mwingine na jina la mwingine litakwenda upande mwingine. Kisha utatengeneza kisanamu cha udongo. Kile kisanamu utakwenda nacho katika vinakuwa viwili vile visanamu, cha kike na cha kiume. Cha kiume utakiandika kwa jina la mwanamume, cha kike utakiandika jina la mwanamke. Kisha si vinakuwa namna hii, ina maana hapa vinakuwa vimeangaliana, ina maana utavitegeshea mgongo hivi, cha kike kitaangalia huku, cha kiume kitaangalia huku. Kisha hiki cha kike utakiwekea ndulele ya jina la mwanamke, na cha kiume utakiwekea ndulele ya jina la mwanamume. Kisha utachukua kile kipande kimoja cha ile ndulele ulichokikata, utakipachika hapa kichwani kwa mwanamke, kimoja unakipachika kichwani kwa mwanaume. Kisha unachukua kitambaa cheusi unafunga vikiwa vimegeukiana namna hii, yani vimetegana mgongo vile vimdole. Kisha utakwenda katika laro la zamani, yani kaburi la zamani, utanuia, utasema ewe uliyelala hapa, uliachana na ndugu zako na hutawaona tena mpaka siku yaumul qiyama. Ukishamaliza kusema namna hiyo, basi utafukua pale, utazika vile vidudu vyako, alafu kisha utaondoka bila kutizama nyuma. Hapo tayari uchawi wako umekamilika. Hivi ni vitu virahisi sana, lakini ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kuvifanya. Tatizo mmoja, kuna watu watataka kufarakanisha watu pasipokuwa na sababu. Kuna watu hata kwangu wanawapata, unakuta mtu anakuambia kwamba mimi nina buzi langu lakini nataka lifarakane na mke wake ili linioe mimi. Sasa hiyo ukifanya, ninaomba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ya kurudie mwenyewe na uharibikiwe wewe mwenyewe, kwa sababu ile ni ndoa na wewe ni mdangaji, yani unamdanga mwenzio. Sasa kama unamdanga na unataka kuharibu, basi hivyo vitu vitakurudia wewe mwenyewe. Unapotaka kufarakanisha, hakikisha kwamba hawa watu wana makosa kweli kweli kweli. Anasemaga kiongozi wangu bwana Magufuli, anasema kweli Kweli, yaani wawe wana makosa kweli kweli, aidha uwe umeingiliwa wewe, lakini kama anakakuoa unamwacha. Kwa dini yetu sisi inaruhusu nne, lakini kama anadanga basi unaruhusiwa kufarakanisha. Kuna watu wanafanya kazi lakini ikifika mwisho wa mwezi humuoni nyumbani, anatoroka kabisa. Hao wanakuwa wameenda kudangwa. Sasa kama anaenda kudangwa na ukajua, basi natakiwa hao watu wafarakanishwe haraka sana. Wameja sana hapo, napata kamnyweso kidogo ili tuendelee. Halafu pia endelea kupata masomo ya Babu Haji kama utasubscribe, usisahau kusubscribe, na pia video hizi zishare sana kwa ndugu na jamaa, ili waendelee kupata masomo ya Babu Haji. Na pia tutafanya mambo makubwa, nitawapeni mambo makubwa ya mivuto, kufarakanisha, kupatanisha, ya biashara, dawa za wezi na kadhalika. Inshallah taala, nadhani tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na watu wanaotudanga, awafarakanishe inshallah, na pia atufanyie subra kwa tunaotaka kufarakanisha, ili tusifanye kufarakanisha ndoa za watu. Omeja sana, usisahau kupata kitabu changu kipya ili uweze kupata elimu kubwa ya mitishamba. Kitabu hicho kina mitishamba tupu. Utakapokipata hicho kitabu, basi ninajua utakuwa master card, yaani utakuwa bingwa katika upande wa tiba za asili. Imeeleza miti tu ambayo kila mti na picha yake ipo, kama hutoujua kila mti maelezo yake, picha yake, mti maelezo yake, unafanya nini na picha yake. Inshallah, nadhani tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima. Jumatatu kitabu kinatoka. Wa hadha, assalamu alaikum.